Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 19. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Konradi wa Piacenza, Mfransisko Msekulari. Konradi alizaliwa mjini Piacenza, Italia mwaka 1290. Alioa na baadaye kujiunga na jeshi. Aliishi maisha ya anasa akitafuta raha za dunia, furaha kubwa ikiwa ni hasa kuwinda wanyamapori na kujipatia kitoweo. Siku moja alipokuwa akiwinda, aliwaamuru wafuasi wake wachome kichaka walimojificha wanyama. Mara ukaanza kuvuma upepo, tena upepo mkubwa, na moto ukaanza kuwaka kwa nguvu, hata ukaingia mashambani ukateketeza mazao yote. Konradi alipoona hayo akaogopa sana, akaondoka na kujificha. Mtu mmoja akakamatwa, wakimdhania kuwa ndiye aliyewasha moto, akahukumiwa kunyongwa. Konradi alipopata habari akaenda pale mahakamani kukiri kosa lake, kuwa yeye ndiye aliyechoma moto, na akaahidi kulipa fidia. Hivyo akamwokoa yule mtu aliyeshtakiwa bure asiuawe. Konradi akauza mali na nyumba, mashamba pamoja na wanyama wake wote, akalipa fidia. Kisha yeye na mke wake wakaingia utawani. Mke wake akajiunga na shirika la Wakrara Fukara, na yeye akajiunga na Wafransisko wa Sekurari. Tena akaishi kama mheremita katika pango peke yake karibu na Noto, Sisilia. Alikaa pale miaka 40 na kazi yake ilikuwa kuwauguza wagonjwa wa hospitali. Kila Ijumaa kwa miaka 30 Konradi alikwenda Noto kusali. Noto palikuwa mahali pa sala na tafakari, paliposimikwa msalaba maalum, na hapo ndipo alikutwa amekufa akiwa amepiga magoti tarehe 19 mwezi wa Februari mwaka 1351. Mwili wake ulizikwa katika kanisa la Mtakatifu Nikolausi kule Noto. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 19. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Konradi wa Piacenza, Mfransisko Msekurari. Mtakatifu Konradi wa Piacenza, mtakatifu uliye Mfransisko Msekurari, utuombe.